Okay, mimi nafahamika kwa majina kama Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Yeah, that's my name. Okay, unajua ukiangalia kama hii ni juzi, hata juzi nilicheka sana, nimeona kulikuwa na muungano hii ya Gachagua hapa Karen. Na nikiangalia naona Eugene ako hapo. Nimeona PK mwenye hajawahi oa, mwenye hajui kunyoa, hajui kuchanua nywele, pia nimemuona hapo. Nimeona yani nimeona hata Gachagua pia ati yako hapo. Nimeona ati mwingine anaitwa Malala ambaye ni maziwa lala kule Western. Unaona? Yani najaribu kuangalia ati sasa hao wanakuja coalition tena, nimekuja naona tunataka kutuletea pia Matiang'i. Yani kumekuwa ile desperate na ile confusion. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi. Unajua hizi party kwanza, mostly mtu kama Gachagua. Mtu Gachagua yeye hawezi sema anaweza unganisha party. Kwanza kama yeye ni mtu alikuwa impeached. Unaona? Huyo hakuna mahali anaweza peleka party yote ama anaweza peleka Wakenya. Unaona? Mostly mimi husemanga Gachagua yake si political, yake ni ile personal. Hata ukimwangalia vile anaongeanga ni personal. In another word, Gachagua hata akipatiwa hii nchi, Gachagua anaweza maliza hii nchi. Anaweza maliza. Unaona majenzi ambao unapata wanachora viongozi wakiwaeka kwa masanduku. Ingekuwa ni Gachagua, ingekuwa shawamaliza. Yeah, so kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, ukiangalia hizi miungano ambayo zimekuja, sijui kama hii yenye hii imekuja kina Gachagua. Can you imagine? Hakuna mahali inaenda. Wacha nikwambie, unajua nini? Unaona Gachagua, kuna Ndindi Nyoro na kuna Maina Njenga. Unaona sahii Gachagua hivi majuzi tumeona akipigana na Maina Njenga akisema ati yeye ni mkubwa wa Mungiki, akisema ati sijui yeye ndo ameharibu vijana, ati sasa yeye anataka kuleta Mungiki serikali sijui nini, unaona? So unajua as long as your heart, unajua your heart matters a lot, unaona? Moyo wako ndo watu wataangalia na waangalie waone kuna uongozi ama hii tu ni mtu tu anaweza tenda. Unajua mimi naunga mkono sana Kimani Ichung'wah. Alisema Gachagua ako na roho ya nyeusi. In another word, roho inaweza ua, unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, ukiangalia kama Mlima Kenya, Mlima Kenya tuko na Maina Njenga na kuna Ndindi Nyoro. Sasa tumeona ameshapigana Maina Njenga, amekuja kuanza kupigana na Ndindi Nyoro. Same same Gachagua, yeye ndo alikuwa anabomoa party ya Jubilee. Unaona? Alipoingia kwa government, ye aliangalia tumbo na akaangalia uongozi. Unaona? Ye hakuangalia kila mtu ako pale ako na party yake. Unaona? So yeye alipoingia pale sasa, wakati kimemramba ndo anakuja kufikiria mambo na party, lakini yake imeshagonga ukuta. So kwa hivyo mile kitu mimi nasema hivi, mtu kama Gachagua ye hakuna vile anaweza panga. Hata nimemwona anaenda kutupanga sisi Waluhya, anaenda kusimama, yani hata mpaka nikashangaa ati anataka kupanga Mluhya, anaanza kusema ati sijui Wetangula sijui na Mudavadi hakuna kitu anasaidia, ati ile 30% waliahidiwa na Mheshimiwa Rais Ruto iko wapi? Mimi ile kitu naweza sema hivi, unajua Gachagua kama ameshindwa kutengeneza kwake mlima, yeye anyamazi, awachane na watu wa Western. Sisi watu wa Western tunajijua na tunaheshimu viongozi wetu wenye wako. Unaona, ukiangalia mtu kama Mudavadi, ukiangalia mtu kama Wetangula, ukiangalia baba wa siasa pale ambaye anajiita Atwoli, ukiangalia tunakuja tunapata nani, Oparanya, hao ni viongozi wa mlima, ni viongozi wa Western, wa Mlembe. Mimi vitu yenye nimeona Gachagua bado anaenda kwa Mlembe, ati I think ilikuwa Mlembe TV, I think Mlembe FM, anaenda kusema ati Ruto alikuwa anamuhonga bilioni 2 aweze kuresign. Unajua hiyo kitu, uache kukua tu muongo, uache kudanganya Wakenya. Sema tu ulishatoka, uko na uchungu. Ni ile ako na uchungu, unaona? Ako na uchungu kabisa. So sasa anatafuta ile kitu inaitwa sympathy. Sasa hii Wakenya tume upgrade. Sisi haturudi reverse kama gari ya mlevi. Sisi tume upgrade. Na mahali tume upgradeia mambo na kitu inaitwa sympathy. Mimi nasema viongozi kutoka mpaka kwa MCA, hakuna kitu inaitwa sympathy sasa hii. 2027 mambo na sympathy haiko. Unaona? Itabidi ni vile wewe umefanyia nini mtu wako pale kwa mwananchi pale kwa ground. Ni nini? Performance yako ndio itamata a lot. Itakurudisha ama ikose kukurudisha. Unaona? Sasa hii sisi hatuendi na maneno, tunaenda na kitu yenye umefanya. So mambo na sympathy, hiyo kitu tulishakataa, na mimi naona hiyo ndo kitu tena Gachagua anataka kuitafuta. Anatafuta kitu inaitwa sympathy. Na ndio unaona mimi nikiwa hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, nilisimama na nikasema hatutakuwa na sympathy. Na imeenda hivyo mpaka wakati tumemimpeach Gachagua without sympathy. Unajua Western Mimi naona huyu jamaa amekuja na kita Natembeya. Unajua huwezi niambia unataka kusimama president na uko tu pale Trans Nzoia. Tuko na 47 counties. Hautembei, unazunguka tu pale. Yaani ushaona huyu ni kiwete anatembelea wheelchair. Miguu ilikatwa, yani anatembelea tu wheelchair. Sasa huyo ni miguu ilikatwa. Unaona? Yeye anazungukia tu Trans Nzoia. Na anasema anataka kuwa president. So mimi ile kitu mimi nasema hivi. Western, sisi tunajua wale viongozi wenye wako sasa, kwa sasa tunawajua. Ni mtu kama Wetangula, ni mtu kama Mudavadi. Mimi nimekuja kuangalia mwingine anajiita Echesa. Echesa mwenye alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Alikuwa Minister of Sports, akashindwa kazi, kazi yake ikakuwa ni matusi kwa Raila. Unaona? Na akakuja akatolewa pale. Nimekuja kuona ati Gachagua pia anatupanga sasa huyo ni kiongozi. Ukiangalia mtu anaitwa ni mwingine anajiita Malala, mwenye amekuwa Secretary General wa UDA, mwenye amekuwa MP amefukuzwa. Yaani unaona wale watu Gachagua anatumia, yani unaona wakati shetani alitupwa mbinguni. Alitupwa chini. Alianguka na wale mafelia kama yeye. Sasa Gachagua anatafuta mafelia kama yeye. Unaona? Of which hapa Kenya haitawezekana. So mimi ile kitu mimi nasema, unaona kama Western si tumengojea sauti ya huko. Unaona? Mimi nakwambia unaona watu wa Western, ndio kwa maana unaona ndio mimi ni mtu wa Western. But Western problem ya watu wa Western wakishapatiwa ugali na kuku. Unaona? Na ndio unakuja unapata that's the problem. Na mimi nasema sasa hii mtu wa Western tusizoelewe vile wametuzoea, tukipewa ugali na kuku tunaitwa corridor. Hiyo tutaki. Sasa hii ni kuona mbele. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi. Wale viongozi ambayo wako kwa sasa, unaona, ni viongozi ambaye ndio watupatie mwelekeo. Mimi mtu anaitwa Natembeya bana, ndio unajua mimi nilisikia Natembeya vizuri sana akisema atakuja kuwa president, atakuja kurun president 2042. Sasa mimi nashangaa, kwani 2042 imeshafika? Unaona? Of which ile kitu tuko tunachezewa kwa sasa, unaona? Tunachezewa chezewa, yani ile wanajaribu kupima. Lakini bado kwa sasa saa hii wale viongozi ambao wanafahamika Western ni kina Mudavadi, Wetangula na nani? Na huyu wa Kakamega nani huyu Oparanya. Oparanya kwanza yeye ndio kiongozi ambaye anafahamika huko na anaheshimika na kina Atwoli. So hao ndio viongozi, lakini kina Echesa hii, kina wengine wenye hawataki kuoa manywele hawaezi chanua, kina kama PK Salasya. Kuna. Unaona hata Ruto jana ameongea. I think Ruto ameongea. Ruto amehesabia watu. Akasema mimi nimekuwa MP. Nikaserve term zangu zikai. Ndio hii nimekuwa deputy president. Nimeserve term zangu zimei. Sasa hii ndio hii mimi ni president. Wewe umekaa pale kwa corridor ati unasema mimi naenda term moja. Nikurudishe nyuma. Tulikuwa na mtu anaitwa Kibaki ambaye alikuwa mtu mnyonge na mdhaifu. Hata baba Raila akasema mti wenye amepanda hata shindwa kung'oa. Aling'oa. 2007 Kibaki alirudi ama kurudi? Na Yesu alikuwa mdhaifu. Mtu alikuwa kwa machela. Si ndio? Si alirudi. Sasa ndo uniambie huyu mtu mwerefu, huyu mtu mjanja mwenye ndo alikuwa anaambia baba Raila wasiachilie hiyo kiti 2007. Mseme ati atatoka. To be sincere. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Kutoa tu Ruto hapa hivi. Mimi ati wanasema wanataka kuleta Matiang'i. Bwana, kuleta Matiang'i ni kama kurudisha Ruto mwingine. Unaona? So ile kitu mimi nasema tukiangalia Kenya, ma president hapa Kenya huwa wana making sure wameserve term zao zimeisha. Unaona? Zimeisha. Na mimi wacha nikwambie, na hii kitu nimeona watu wengi wakinipiga vita sana. Wakisema sijui mimi natetea serikali. Mimi sikuweka hapo Ruto. Lakini nikasema mumemweka. Na tulikuwa tunawakataza. Sasa hata pia mimi nitamrudisha. Unaona? Kwa sababu gani? Ni tit for tat. Hiyo ndo kitu iko. Unaona watu wa mlima? Hao watu wa mlima ndio wanafanya sasa taifa la Kenya watu wanaumia. Unaona hii kiwanja? Ukikuja hapa asubuhi, bwana utapata watu wamelala vikundi, watu wanalala kwa hii kiwanja. Hii. Unaona? Wenye walibomolewa kutoka huko chini. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema mtu wa mlima Kenya ajilaumu, asilaumu sisi. Unaona? Maana alikatazwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa bado rais. Akaongea mpaka lugha za Kikuyu. Akasema mimi najua huyu mtu. Lakini wakasema huyo huyo ndo tunataka. Sasa leo hii tena wameanza kulia hawamtaki. So Wanasema what you plant, what you sow. Unaona? Chenye umepanda utavuna. So sasa hao, ile kitu yenye mimi nasema, mtu wa mlima, na mimi nazidingi kumwambia, ndio hii kiti aione. My dear friend, miaka 50. Hii kiti hairudi huko. Na ndio unaona huyu mtu wa mlima anajaribu kuincite hizi makabila ndogo ndogo ili aweze kujifichia nda. Unaona? Ushaonanga mtu amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Unaona? Sasa anavaa ngozi ya kondoo nje kutuongelesha maneno mazuri. Na kumbe ni kaumbwa mwitu kako pale ndani. Kakishaingia pale katawauma. Kwanza Gachagua akiingia pale, hata sasa Ruto, hata mtasema tafadhali Ruto arudi. Unaona? Gachagua akuwe rais hii nchi yetu ya Kenya. My dear friend, hata mimi tu, mimi heart. Hey, I think inaenda South Africa. Siwezi kaa hapa. Sioni kama nitakaa hapa. Unaona? Lakini mimi hiyo kitu mimi nasemanga hivi. Lazima, unaona, mtu wa mlima yeye mwenyewe ajilaumu. Asilaumu mtu yeyote. Asilaumu mtu yeyote. Unajua mimi kuna kitu moja nimekuja kuona, ati watu wanataka kuinamia mtu wa mlima. Bwana, sio mtu wa mlima ataweka mtu akuwe president. Unaona huu mtu wa mlima tukianza kumsifu ati yeye anaekanga watu kuwa president. Bwana, mwenye anaweka watu kuwa president ni Mungu. Unaona? Si ati mtu wa mlima. We can't bow down kwa watu wa mlima. We will bow down to God. Unaona? Na mimi nasema hivi. Sasa hizi wanasema ati bila hao Mheshimiwa Rais hatarudi. I'm telling you the truth. 207, I think not, nini 202. Tulikuwa na group Kibaki, tulikuwa na group Uhuru. Group Uhuru ilipigiwa kura na watu wa mlima. Aliingia. Lakini group Kibaki ya Raila iliingia. So kwa hivyo mimi nasema mtu wa mlima, kama mnasema nyinyi mnaweza toa Ruto. Sisi tumeshashikana. Unaona? Tumeshashikana, watu tumeshashikana na tunasema, but wacha nikwambie bwana, wewe huwezi niambia. Wewe umekatazwa bwana. Hii ni shimo. Usisongee hapo utaanguka. Lakini unasema wacha tu nijaribu. Umeshaanguka pale, unaanza kupiga nduru utolewe. Na nani? Hatutawatoa. Unajua nini? Mtu huwa anapanda kiwango. Una upgrade, utabaki pale pale. Unaona? So unaona Baba Raila ukiona ameenda AU, mimi ninaona Afrika kuna kitu wameona potential na wameona ile persistence na wameona leadership ndani ya Raila Amolo Odinga. In fact hata mimi najaribu kuiga siasa zake. Unaona? Na nasema ukiiga siasa za Raila, I'm telling you the truth, utakuja kuwa next Raila. Kwa sababu gani? Unaona Raila yeye kwenda AU. Unajua tulikuwa na Gaddafi. Gaddafi akasema Waafrika waunganike. Mzungu akamwangamiza. Na mimi niko sure Raila si mtu wa kutumia remote. Hautamtumia kama remote. Raila yeye ni ile paka imeficha makucha. Imeficha maku. Unaona akishaingia ataachilia ile makucha. Unaona? Unaona hawa wazungu hawa wenye wanalalia Afrika hawa watajua wajui. Kwa hivyo mimi na support Raila ambaye ni baba tunampenda na tunapenda siasa zake na amepigania taifa la Kenya. Hata hii uhuru tuko nayo tunapiga makelele huku nje ni Raila. Unaona? That's why I respect him na mimi namtakia kila laheri. Maana mimi nimeona matumaini makubwa Raila anaenda kuchukua hiyo kiti. Na hii kitu ambaye na Raila akichukua hii kiti sio ya Wakenya peke yake, ni ya Waafrika. Unaona? Na sisi Wakenya tuache kumnyeshia tu Raila maneno. Mara vita, mara sijui nini kumtukana, mara ati amelaaniwa. Ndugu yangu, hata laana huondolewa. Nimeshasikia watu wa mlima wakiita Raila amelaaniwa. Naye mimi nasema Gachagua amelaaniwa na Mama Ngina. Alienda akaiba makondoo za Mama Ngina. Akaenda mpaka hata wakafanya kichaka ya Mama Ngina vinyesi pale. Unaona? Hizo ni laana alilete juu yake. Unaona? So kwa hivyo anapoita Raila amelaaniwa, naye pia ajiulize hata yeye mtu wao amelaaniwa. Unaona? So kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi ninajua Raila anaenda kushinda, na mimi ninajua Raila anaenda kwa kubadilisha Afrika, na Raila anaenda kukua the next Gaddafi. Mimi ninajua hiyo. Na mimi ninajua Raila sio mtu wa kumuita kut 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 kama kuku. Unaona? Mzungu hawezi ita Raila. Na ndio unaona mzungu miaka nini election zote alikuwa anazuilia Raila hapa. Sasa mahali penye Raila ameenda ni juu. Sasa na hapo tumeshajua kwanza hii ingine imekuja inaitwa Trump hii. Unaona? Yenye inajaribu kufunga ati Wakenya wakufe. Inajaribu kutufungia ati magonjwa hizi madawa za ARV. Bwana, sisi tunalindwa na Mungu bwana.
Unajua Amerika 95% ya Amerika wanaabudu mashetani. Na hiyo ndio kitu wamejaribu kuambukiza wa nini Afrika, unaona? So kwa hivyo mimi ndio nilikuwa nasema hivi, viongozi wa Afrika tushikane, tujitawale peke yetu, tuachane na mzungu. Maana mzungu ametufanya mfungwa miaka nenda miaka rudi. Tumezaliwa tukipatanga tu wazungu tu, mara wameenda ati mzungu akishajua uko na kitu anakuwa rafiki. Akishakuwa rafiki, akinini. Angalia Kongo ndugu yangu. Kongo kuna dhahabu, kuna almasi na kuna rasilimali nyingi sana. Lakini mzungu ndo anahusika na watu kukufa pale. Kwa sababu mzungu ameshaona ile nini. Sasa unaona anatumia nani? Anatumia Kagame. Unaona? Ati Kagame pia anatishia Afrika, anasema ati kiongozi yote asiingilie pale. Abebe watu wake basi warudi huko akufe huko. Kama yeye hataki viongozi wa Afrika waongee kuhusu vita zenye ziko Kongo na watu wake wako hapa wako safe, wanaishi kwanza wamefanya mambo imekuwa ngumu hapa. Ile nyumba tulikuwa tunalipanga ngiri 3 sasa ni ngiri 4. Maana wakikuja wanachukuanga ploti mzima na wanalipa one full year. Sasa malandlord hawatutaki, wanataka hao. Unaona? Sasa ndio sisi tunasema hivi, kama Kagame anasema hataki viongozi wa Afrika waingilie kusaidia Kongo na watu wake wako hapa, ni abebane watu wake aende nao. Aende nao huko, maana wanasema ijapo kiburi ipo aibu. Si umeinua kiburi, sasa beba watu wako, pambana nao. Unaona? Maana unajua ni vibaya sana. So kwa hivyo mimi nasema hivi, by the way, ukiangalia ile vita iko Kongo, nilikuja nikaona embassy ya Kenya imechomwa na embassy zingine, nimeona watu wanakufa kama nzi, unaona? Yaani nimeona ni uchungu, it is very very painful. Unaona, it is very very painful, na mimi singetamani taifa la Kenya lifike mahali kama hapo. Mimi ningetaka taifa la Kenya tukue na amani. Unajua taifa la Kenya ni taifa la Mungu na watu wanaomba hapa sana. Hapa mapasta wanaomba hata kama tuko na wengine mikora mikora, lakini si wote.
Unajua wanasemanga mshindani lazima akubali kushindwa, na pia unajua Raila anapigania ile kiti, na pia inaweza kuwa aweze kukosa ile kiti, na niseme arudi huku Kenya, arudi ya uwanie kiti cha urais, utamsapoti tena ama itakuwaje naye?
Yeah. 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 Unajua sasa sisi unajua mimi ni supporter mkubwa sana wa Raila, na ndo ni support Ruto ni kwa sababu Raila ako pale. Na Raila akienda ashinde bado itakuwa ni furaha. Asiposhinda itakuwa ni furaha. Sisi kama Raila atakuja aseme ati tumsupport Ruto, we will support him. Akisema anasimama bado sisi still tutapambana tu. Wanasema hata kama ng'ombe yako, ng'ombe imepigwa mguu, inatembea hivi, utavurutana nayo tu mpaka mfike. Hautaiacha useme ati ng'ombe imekatika mguu sana pelekana nayo wapi? Pambana na hiyo ng'ombe yako mpaka uifikishe kwa bo. Sasa sisi tunasema sisi tuko na Raila na ye mwenyewe tumengojea sauti yake. Na ndio unajua wanasema unaona stand, kukuwa na stand ni kitu important sana. Usikue mguu nje mguu ndani. Na ndio unaona sisi tumesimama na baba Raila and we still tunasimama na yeye. Tunanyang'anywa, si ati tunashindwa, sisi tunanyang'anyangwa. Unaona? Baba Raila hajaishindwa. Hiyo toa kwa akili. Hiyo unyang'anywa. Unaona? Na ndio kwa maana tunasema sasa AU hanyang'anywi. Huko hanyang'anywi. Na hiyo ndio kitu tunasema hivyo. Na mimi natakia baba Raila kila laheri na nafurahia sana, na niko na ndugu yangu hapa mmoja anajiita Gaucho. Gaucho is a very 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 good man. I think unamjua. Gaucho, I love Gaucho. Na unaona huyo jamaa, watu wanaweza mdharau kwa saa hii. Unaona kwa karibu na Raila hivi. Huyo Raila anaenda kumtengeneza kama vile kwamba ametengeneza Ababu Namwamba. Unaona yeye is obedient. Unajua wanasema obedient child. Yeye ndio ukula fruit of the land, fruit of the father. Unaona sasa yeye ako tu obedient pale. Ruto alikuwa anasema nini? Mimi niko hapa nyuma ya huyu Uhuru Kenyatta najitengeneza tengene. Wakamdharau. Today ni nani? Yeye ndo president. Sasa hata Gaucho akawa pale, ndio yeye alilete ka Samuel pia akamuunganisha na Raila. Okay. Mimi unaona Gaucho is my friend. Is my friend. Hata mimi naiga ile siasa yake sana. Nataka hata mimi siku moja nione nimepanda pale. Na unajua kila kitu ina need time na ina need persistence, ina need ile pay a price before ufike pale. Naona ndo Raila afike pale alipay a price. So hiyo ndio kitu yenye iko. Unajua, wacha nikwambie, unaona ndio mimi husema hivi, As long as God amekupatia talent, usiuse in a evil way. Unaona? Ndio mimi sijakataa. Wanaweza kuwa opposition. Wacha nikuambie, na mimi kitu na nimeiongea sana hata kwa TikTok. Unaona vijana wa Kenya wanakuanga mstari mbele kukimbia kupiga nduru. My dear friend, wakati wa kupiga kura hutawaona. Wengine kwanza sasa hii serikali imeleta free wifi. Na kuambia watakuwa pale wako kwa TikTok. Unaona? Watakuwa kwa manyumba bwana. Wengine watakuwa wamekunywa moratina wamelala kwa kiwanja. Wengine watakuwa yani, wacha nikwambie the problem ile yenye iko tu. Ndio unaona Ruto anasema ana competitor, maana yeye anajua. Anajua, unaona? Wewe unajua ni vijana wangapi wako na masimu hapa Kenya? Unaona? Na sasa wewe badala uende upige kura, utapata mtu anaamka yeye ako tu kwa WhatsApp, ako nini, TikTok, anataka ajipi, unaona? Sa that is the problem. Na ndio unakuja unapata mimi nasema kama Gen Z yeye ameona ati anataka kuwa opposition, sio mbaya. Lakini ile kitu lazima wanasema action speak louder than words. Unaona? Sa isikue wewe una speak louder kwa maneno, lakini siku ya matendo hutendi. Unaona? Mimi ikifika siku ya kupiga kura, ninaenda kupiga mahali baba Raila ameniambia piga. Unaona? Nikikuja hapa nakaa kwa nyumba na ngojea result. Lakini wewe nakupata umelala kwa kiwanja hapa na wewe ndio ulikuwa unasema Ruto must go. Bwana, mimi nakwambia tu sasa bwana, wewe ulikuwa unachezea tu kina Matiang'i. Maana hii group Matiang'i unajua wana depend kwa Gen Z. Na mimi wacha tu niwaambia, na mimi sidanganyangi. 2027 Ruto anarudi mapema sana. Anarudi. Sasa mimi naweza sema hivi, unajua hakuna kitu inakuja kwa silver platter. You must pay the price. Na wakati Mheshimiwa Rais ameingia, alipata yani ni kama bwana walibeba pesa yote ikakuwa ameanza zero. Unaona? So ndio tunaweza mlaumu kwa njia nyingine, lakini kuna mahali pengine pia wanasema hata kama amefanya kadogo, tumheshimu tu, tumsifu kwa hiyo. Tusimwekee tu shida zote ati yeye ndo amefanya, amehusika na hii. So kwa hivyo ile kitu mimi naweza sema hivi. Mimi naweza sema Wakenya tunahitaji amani. Tusifike ile mambo inatendeka Haiti, tusifike ile mambo inatendeka Kongo. Unaona? Tusifike ile mambo inatendeka Kongo. Na nikimalizia hivi, kuna ndugu zangu hapa Jacaranda wanasimama na ndugu yangu anajiita Omosh Wanawa, anasimama Karen Ward, anasimama MCA. Huyo ningetaka tu niseme, yani mimi nimefurahia na hao ndugu zangu Okanga wamejitolea kusimama, mjukuu wa bunduki, Kevin wamejitolea kusimama. Kwa hivyo mimi nasema au ndugu zangu vile wamejitolea kusimama, tafadhali sasa hii tumeshajua mambo ni kubadilika, ni vijana wanakuja uongozini, na mimi nawatakia kila laheri, nawatakia wanaposimama, maana ninawaiga. Unaona, hata mimi nitakuja tu ku announce, maana pia mimi najipanga panga vile Ruto alisema najipanga panga nyuma ya huu. Sasa mimi najipanga panga nyuma ya kina Omosh, najipanga panga nyuma ya kina Okanga, nikiangalia vile wanacheza tactics za siasa, basi pia mimi nitakuja kusimama. So kwa hivyo mimi nasema hivi, natakia laheri ndugu zangu wenye wanasimama, Mungu awaongoze na Mungu awashikilie mkono na waweze kupata hizi viti na mambo ibadilike. Unajua tunataka mabadiliko. Change is better. Unaona, lakini kweni change inalete peace. So hiyo ndio mimi naweza maliza kama Heart of the Lion. Na wapenda wa Kenya na nawapenda kwa upendo wa Mungu.